Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allah taala tutaendelea na kumalizia kitabu chetu au risala hii fupi ambayo ni Ahkamu Ashri Dhulhijja wa Ayyam Tashriq. Anasema Sheikh hafidhahullah taala, Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i kuhusiana na risala hii. Tulifikia katika kipengele nambari 6 ambacho leo itakuwa ndio mwisho wa kitabu, Fadlu ayyami tashriq wa adabuha, fadhila na utukufu wa siku hizi za kukausha nyama katika mfungo tatu pamoja na adabu zake na adabu za siku hiyo. Anaelezea Sheikh hafidhahullah ta'ala, ayamu tashriq hiya al-yawm al-hadi ashar. Ayamu tashriq, masiku ya kukausha nyama, ni ile siku ya mwezi 11, wathani ashara, na mwezi 12, wathalith ashara, na mwezi 13, min Dhilhijja, katika mfungo tatu. Kwa hiyo ile siku ya Eid, yaumul Eid, ambayo yaumun nahr, yaumul ashir, siku ya 10, ongezea na hizi siku tatu ya kukosha nyama. Kwa mwezi 10 toa ile siku za kukosha nyama ni mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, au tarehe 11 na tarehe 12 na 13 katika mfungo tatu. Sumiyat bidhalika, na zimeitwa kwa hivyo siku za kukosha nyama, lianna nnasa, kwa sababu hakika watu, yushriquna fiha luhum al-adahi, wanakausha na kuzianika katika masiku hayo nyama zile za kuchinjwa, zile nyama ambazo zimedhahiwa katika siku hiyo wanazikausha. Walhadaya kadhalika, na vile vichinjwa vilivyochinjwa katika hija. Alhadaya jamu ya hadi, vile vichinjwa vilivyochinjwa katika hija. Ai yunshiruna, wanazikausha na kuzitawanya. Nyama wanazitawanya, wanazigawanya, mpaka kuna baadhi ya nyama zinatufika sisi, si ndivyo? Naam, zinatokea huko katika mamlaka almamlakatu as-Saudiya. Wa hiya min al-ayyam al-fadila, nazo ni katika miongoni mwa siku tukufu, allati, siku ambazo amara Allahu ta'ala, ameamrisha Allah aliyekuwa ametukuka, ibadahu, waja wake, amewaamrisha bidhikri, kumtaja yeye, fiha, katika masiku hayo. Faqala ta'ala, akasema Allah aliyekuwa ametukuka, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah katika masiku al-ma'dudat. Manake ndio hayo masiku ambayo ni masiku ya ayamu tashriq. Anasema qala al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas Allah miradhi na baba yake, al-ayyamu al-ma'dudat, masiku yenye kuhesabika hapa ni ayamu tashriq, ni masiku ya kukausha nyama ambayo ni mwezi 11, mwezi 12 na 13. Waqala Ibn Rajab, na akasema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Allah mrehemu, hadha qawlu Ibn Umar, hii ndio kauli ya Ibn Umar as-sahabi al-jalil wa akthari al-ulama, na ndio kauli ya wanachuoni wengi. Kauli ipi? Ya kuwa hii Almufassirun wameenda kuwa hapa ayyamul ma'dudat ni hizi siku za kukausha nyama. Wa hiya ayyamu dhikrin wa akli, nao ni masiku ya dhikrin, kumtaja Allah, wa akli na kula, wa shurbi na kunywa. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qawlihi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli yake, ayyamu tashriq, masiku ya kukausha nyama, ayyamu aklin, ni masiku ya kula, wa shurbi na kunywa, wa dhikrin lillah, wa dhikrin lillahi azza wa jalla, na kumtaja Allah azza wa jalla. Kwa hiyo masiku haya ayamu tashriq ni ayamu dhikr, ni siku ya kumtaja Allah. Kadhalika aklin, na kula, kula kwa kujinafasi, chezea nyama vizuri, kula manyama kwa kujinafasi ikiwa una uwezo, yanaonesha ile riziki za Allah ambazo amezikunjua kwa waja wake. Kadhalika ni masiku wa shurbi, masiku ya kunywa, kunywa kwa wingi, lakini la tusrif, usifanye israfu. Kwa kulu washrabu wala tusrifu, kuleni munywe, lakini msifanye israfu, ikawa vyakula vinamwagwa, vinywaji vinamwagwa. Kadhalika tusisahau katika masiku haya kumtaja Allah kwa wingi, kumdhukuru Allah kwa wingi, kwa sababu ni masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ayami tashriq, na katika masiku haya kwa kuosha nyama ambao ni mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13, taqa'u baqiyatu a'mali alhajj. Taqa'u maana yake zinatuka, zinatokea, taqa'u zinatokea, zinatuka, baqiyatu a'mali alhajj, baki na salia ya masiku yale matendo ya hija. Kwa taqa'u zinatokea, baqiyat ay maana yake taqa'u ay tahsul, zinatokea, zinapatikana, baqiyatu a'mali alhajj, baki salia zile amali za hija zilizobakia zinapatikana katika masiku haya. Karrami, mfano kurembea katika jamarat, kurembea katika zile nguzo. Watawaf, kadhalika zinapatikana ibada ya tawaf katika masiku haya. Wa ghairi dhalika, na zisizokuwa ibada hizo. Kwa hiyo ni masiku ya ibada bado, na ni masiku ya kheri ndani yake. Waqad marra, na kwa hakika imepita, annahu, kwa hakika, yushra'u takbir, inawekewa sheria na inapendekezwa kulewa takbir ila akhir ayami tashriq, mpaka mwisho wa masiku ya kuosha nyama watakiwa walete takbir. Na hapa katika hizi ayamu tashriq kuna takbir ambazo ni takbir mutlaq, takbiri mutlaq za moja kwa moja ziachiwa, kisha kuna takbiri muqayyad, takbiri ambazo zimefungamanishwa na wakati ambao ni wakati gani? Fi kulli dhuburi salawat, katika kila baada ya sala za faradhi zinaletwa hizi takbir, kila baada ya sala faradhi zinaletwa Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Kwa hiyo masiku haya ziletwa takbir. Anasema Sheikh, wal jahru bihi, kadhalika zidhihirishwe, ziletwe kwa sauti ya kudhihirishwa, watu wasikie, watu waihuishe sunna hii, wala wasione aibu kwa lolote, wazilete takbir kwa kudhihirisha. Kwa waljahru bihi fi turuqat, kudhihirisha hizi takbirat katika njia, turuqat katika manjia. Wa ba'da salati, kadhalika kila baada ya sala. Lakini hii kila baada ya sala inaanza baada ya ile alfajiri ya siku ya Arafa, na hii ndio kauli ambayo ndio qaul rajih, ndio al-asah, ndio kauli ambayo ni sahihi zaidi. Ile siku ya Arafa alfajiri yake, ani alfajiri ile tunamkia na somo ya Arafa, basi sisi tunaanza hizi kila baada ya swala kuleta hizi takbirat wa ghairi dhalika, na zisizokuwa hizo. Anasema Sheikh rahimahu hafidhahu ta'ala, la yushra'u siyamu ayyam tashriq, haikii sheria kufunga katika masiku haya kukosha nyama, illa isipokuwa lilmutamatti, yule mwenye kufanya hija tamattu. Huyu mwenye kufanya hija tamattu, basi yeye ataruhusiwa. Kivipi? Ataelezea.
La yushra'u, haiwekei sheria siyamu ayyami tashriq, kufunga haya masiku ya kukausha nyama, illa isipokuwa lilmutamatti', isipokuwa yule ambaye amefanya hija ya at-tamattu. Idha lam yajid alhadi, pindi pale ambapo hatopata kichinjwa cha kuchinja. Kama hakupata kichinjwa cha kuchinja, basi yeye ataruhusiwa kufunga. Ala alqawli arrajih, juu ya msimamo wa kauli ambayo ina nguvu zaidi. Lidhahiri qawlihi, kwa udhahiri wa kauli yake Taala, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ametukuka, inaonesha hivi yeye aruhusiwa kufunga. Anasema Allah, faman lam yajid, yoyote ambaye hakupata kichinjwa cha kuchinja, fasiyamu thalathati ayami fil hajj, basi atafunga siku tatu katika hija. Kwa aya hii kuoneshea kuwa yule ambaye hakupata alhadi, kichinja cha kuchinja katika alipokuwa katika hija katika masiku haya, yeye ataruhusiwa kufunga katika ayamu tashriq. Wa qawlihi fil hajj, na kauli yake Allah aliposema katika hija, ya ummu ma qabla yawm an-nahr. Ya ummu inaenea kauli hii, ma qabla, ma inaenea, ya ummu inaenea ma qabla, kabla ya yawm an-nahr, kabla siku ya kuchinja, kwa kabla ile mwezi 10 na ile siku zinazofuata, wa ma ba'dahu, na baada ya siku ya kuchinja pia wanaruhusiwa kufanya nini? Kufunga. Fatadkhulu fihi ayyamu tashriq, zinaingia hapa masiku ya kuosha nyama. Kwa hiyo maana yule ambaye hakupata kuchinja, yule alifanya hija ya tamattu ataruhusiwa kufunga. Lakini yule ambaye yuko huku nyumbani au ambaye hakufanya hija hii ya tamattu haruhusiwi kufanya nini? Kufunga, kwa sababu siku hizi ni Eid katika a'yadul muslimin, katika Eid za Uislamu, na katika Eid huruhusiwi kufanya nini? Kufunga, ni haram bil ittifaq ulama. Kwa ni haram bil ittifaq ulama, kwa makubaliano na chuoni wote. Waqad warada an Ibn Umar, na kwa hakika imekuja, warada manake aijaa, imekuja an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar wa Aisha, na Aisha radhiyallahu anhuma, Allah wairadhi wote wawili, annahuma, kuwa wawili hao, hakika wawili hao, qala, wamesema, kwa sababu ni wawili, qala, hiyo sahihi kabisa, wamesema lam yurakhis fi ayami tashriq, sawa, haijaruhusiwa katika masiku haya ya kukausha nyama, ayusum, kufungwa, illa liman lam yajid alhadi, isipokuwa yule ambaye hakupata nini? Kichinjwa cha kuchinja, huyo ndo ataruhusiwa. Imeeleweka? Kwa hiyo haikuruhusiwa katika haya masiku ya kuosha nyama mwezi 11, 12 na 13 ambao ni ayamu tashriq, an yusum, kufungwa, watu wakafungwa, hairuhusiwi illa isipokuwa liman lam yajid alhadi, ambaye hakupata mnyama wa kuchinja katika hija yake ya at-tamattu, huyu ndo ataruhusiwa kufunga. Wa hadha lahu hukmu ar-rafi', na hii athari iliyotajwa hapa ina hukumu ya rafi'. Qala Shawkani, amesema Shawkani rahimahullah, Allah mrehemu, wa hadha aqwa al-madhahibi, na hii ndio madhhabi ambayo ina nguvu zaidi. Wa ayyamu tashriq, na ayyamu tashriq bil idafati, kwa kuongezea, ila yaumi nahar, na mpaka ile siku ya kuchinja, hii ayyamu dhabhi, ongezea ile siku ya 10 na zile tatu, zote ni siku za kuchinja, ni ayyamu dhabhi lil adahi, zote ni siku za kuchinja, kuchinja vichinjwa, wal hadi, na wale wanyama ambao wanachinjwa katika hija. Ala al-arjah, katika kauli ambayo ina nguvu zaidi, kwa sababu iko kauli ambayo inasema mwisho ni mwezi ngapi? Ni mwezi 12. Kwa hiyo iko hivyo. Khatima, mwisho wa risala, mwisho wa kitabu. Hadha ma tayassara jam'uhu, haya ndio ambayo yamepesikiwa au yamekuwa mepesi jam'uhu, kukusanywa kwake, fi fadaili, katika fadla, wa ahkami, na hukumu ashri dhilhijjati, hukumu na fadla za siku ya Masiku 10 katika mfumo tatu wa ayami tashriq na masiku ya kuosha nyama. Kwa hapo ndio mwisho wa risala hii. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa tumshukuru Allah kwa kukamilisha kitabu hichi. Tunamwomba Allah kadhalika, hii ni khatima au ni mwisho. Tunamwomba Allah kadhalika atujalie na sisi husnul khatima, tujalie mwisho mwema na atujalie baraka katika yale tunayosoma na taufiki ya kuwafikisha kuwafanyia kazi. Na pale tulipokosea tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, kwa sababu sisi ni wengi wa kukosea, hakuna mkamilifu. Alkamalu lillahi subhanahu azza wa jalla au subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Kwa hiyo hii ndio mwisho wa risala, tutafikia hapo biidhnillahi karim. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik.